Hii ni Mtoro TV.
Tunakwenda katika hadithi nyingine ambayo itakuwa ni hadithi mpaka kwenye darasa letu na ufafanuzi wake. Hadithi ya pili katika Mtume anatufundisha yani Muislamu kutatua matatizo ya Muislamu mwenzake. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira. Sahaba huyu anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi, ni Myemen Abu Huraira radhiyallahu anhu, lakini jina lake hasa ni Abdurrahman, baba yake ni Sakhr, anatoka katika tumbo la Dausi, ni Myaman Abu Huraira. Kitokea maswali wakati mwingine TV Imaan au Kishki TV au labda Africa TV wanakuwa na maswali yale maswali ya mtaani pale, sawa. Wanaweza kukuuliza, hebu tutajie jina la Abu Huraira ni nani? Na inawezekana kuna buku tano zawadi, si wanatoa zawadi? Unamwambia Abu Huraira jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dausi. Kwa Kiswahili ni Abdurrahman mtoto wa Abdurrahman mtoto wa Sakhr, alafu tumbo la ad-Dausi ni Miyaman. Ukiulizwa amekufa mwaka gani, unamwambia amekufa mwaka wa 59 Hijiria. Na alikuwa na hadithi ngapi kichwani? Alikuwa na hadithi 5375. Amezikwa wapi? Amezikwa pale Madina. Haya ni maswali ambayo tunatakiwa tuwe lazima tuwafahamu. Hao ndio mastaa wetu katika Uislamu. Sawa, ni mastaa tunatakiwa tuweze kuwafahamu. Siku moja nilitembeza shilingi 1000 ama 2000 shuleni kwangu pale Mkwajuni, nikawa nawauliza, ilikuwa mwaka juzi, niliwauliza mwaka majuzi, ilikuwa darasa la wasichana, ilikuwa form 6 au form 5, majira saa 3. Nikamwambia kuna mwanamke ambaye alikuwa ndiye anayefanya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke huyu anaitwa nani? Anaitwa nani? Nadhani nilitoa buku tano. Sawa, nilitoa buku tano. Sawa. Sasa manake buku tano siku hizi zinaitwa kapa. Hiyo ndio lugha imeingia mjini sana. Bana, naweza kupata kapa? Manake paa, yani ile paa jero hivi sasa. Alafu kuna buku jero. Tanzania bana wanaharibu Kiswahili sana. Sijui wanapata wapi ama nini. Manake buku tano ilikuwa inaitwa Farujoni. Sasa naona Farujoni inapotea potea. Sasa nikamwambia wale wanafunzi wangu, nikamwambia buku tano hizi hapa. Atakayemtaja huyu mama anaitwa nani? Wameshindwa kumpata. Mpaka nikawatajia. Na hata hapa tukisema tutoe zawadi, zawadi itarudi. Mnasemaje? Mnamjua? Tutoe zawadi? Ajitokeze mtu mwenye buku 10 hapa. Kuna mtu mwenye buku 10 atoe zawadi. Itarudi tu. Vipi, mbona mnakoa? Yule mama anaitwa Ummu Mihjan. Ummu Mihjan. Mih sio mihi. Mihjan sio mihijani. Sio Ummu Mihijani. Mihjan. Mihjan. Unapakaa samli kwenye koo. Mih. Mih. Mihjan. Huyu mama ni kutoka Afrika, Ethiopia. Mwanamke wa kwanza Mwafrika kufanya kazi ya kusafisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ummu Mihjan. Na ilikuwa kila wakimaliza sala anapita msikitini. Wakati huo hakuna mazulia, hakuna nini, anaokota uchafu, anakwenda anatupa. Sasa alifariki usiku siku moja. Alipofariki usiku, masahaba wakaulizana, akamwambia jamani, saizi Mtume amelala, tusiende kumsumbua, ama inawezekana yupo katika ibada.
Wakaenda pale Baqi, wakachimba kaburi lake, akaoshwa na wanawake wenzake, wakamvisha sanda, wakamsalia, wakaenda kumzika. Asubuhi ilikuwa kawaida salatu alfajiri anamuona. Sasa amesalisha Rasulullah salatu alfajiri, baada ya mambo yote anauliza aina Ummu Mihjan? Ummu Mihjan yuko wapi? Wakamwambia ya Rasulullah, tuufia hadhihi laila, amefariki usiku. Akaambia afala akhbartumuni, mbona hamjaniambia? Dulluni ala qabriha, nielekezeni kaburi lake au nipelekeni kwenye kaburi lake. Wakampeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado udongo ni kwa sababu amezikwa usiku na ni alfajiri ndio asubuhi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia salatul janaza pale pale Ummu Mihjan radhiyallahu anha. Pata mtoto wa kike mwite Mihjan. Mihjan ukiandika kwa lugha hii ya Kilatini au lugha hii ya mkoloni unaandika ni M I M I H, kwenye H unaweka upstroke, alafu ni J A, alafu N, sio M, N, Mihjan. Unaitwa Abu Mihjan na mkeo anaitwa Ummu Mihjan. Sikatazi usimwite mwanao Tausi au cha usiku au mwanadada, chagua jina lolote unalotaka, lakini tuhuishe majina ya masahaba, sawa, yajae katika majumba yetu, radhiyallahu anhum.